Jambo na karibu kutufuata moja kwa moja kutoka Fizi, sekta Tanganyika, mjini Mboko, na hii ni taarifa ya habari. Kwanza muktasari. Uporaji waripotiwa kijijini Kabumbe mahali pasipokuwa na watu maarufu Kudiset. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo adai kuwa huduma ya RAM imepangwa kimakosa na sio ilivyokuwa akiamuru iwe. Kuna hayo na mengine. Mimi naitwa Kimanuka Mapendezo. Matangazo haya unaweza ukapata vyema kupitia mtandao wako wa kijamii YouTube, Facebook na TikTok. Habari kamili. Walimu wa shule la sekondari Alembe na Ite ya Mboko wamepata pigo la ukame wa pesa kwenye likizo iliyoanza tarehe 18 Disemba mwaka huu baada ya kuporwa pesa zisizopungua milioni 6,500,000 kama zilivyodai duru zetu. Jambo hilo limekuwa endelevu, maana kila mwisho wa mwaka kunaripotiwa jambo la uporaji. Tulipotaka kujua ni kwa nini mambo hayo hutokea, ni kipi kifanyike, tumsikilize Mwamisimbi akijieleza kwenye microphone zetu.
Pale kuko mambo mingi sana inapitikana pale ndani. Ya kwanza kuna kwaka hiyo yenyewe wanaita makonsinye. Konsinye kama vile hiyo unaopita, ni kitu gani inatuma mtu anaenda kukamata franga wa mwalimu, walijua vipi? Kwa sababu hiyo siku mamoto magari zilipita nyingi, alafu nini inafika tu kwa wakati yenu tu unaleta franga wa mwalimu inaporwa. Walijua namna gani kama huyu mtu alienda kutafuta hiyo pesa ya mwalimu? Yaani ni makonsini yenye watu wanafanya sehemu mbalimbali, na tuwezi katala kama hiyo uporaji inakuwaka kila mara na utakuwa d'accord na mie kama siku nyingi sana hiyo mahali haifike. Watu wametembea na amani, soft yenye ilifika hapa juzi juzi hapa ya kupora huyu mwalimu. Na pia tukingali nafuatilia, tunafanya marenyo mbalimbali ili tuangalie namna gani tutamaliza hiyo hali ya ukosefu ya usalama. Yani ni kila siku ni kufanya tu hiyo kazi tu. Kufanya kazi ya usalama, kuongea na watu, kuongea na wakuu wa jeshi, kuongea pia na watoto wetu wazalendo, kuangalia namna gani tutamaliza hiyo mahali yote. Yani watu wakijitia pamoja kwa kuongea, hiyo hali itaisha kabisa katu katu.
Katika hotuba yake Albert Labani Msambia ya kuwania ubunge jimboni Kivu Kusini, eneo bunge la Fizi, ameonyesha namna barabara zinazoendelea kuwa kama donda sugu kwa tarafa la Fizi, akilaumu waliotangulia kwa kuchaguliwa tangu mwaka 2006 hadi mwaka 2018 hamna kitu walichokifanya kwa tarafa la Fizi kama wabunge, huku akisema kuwa atasaisha ikiwa atapewa fursa ya kuwa mbunge jimboni Kivu Kusini. Tumsikilize.
Pale Yungu wamama waliniimbia wimbo mzuri sana, wakasema Fizi yetu hakuna barabara, Fizi yetu hakuna umeme, Fizi yetu hakuna maji, Fizi yetu hakuna aéroport. Watoto wa Fizi, wasomi wa Fizi wako wapi? Munakuja tena kutulomba tuwachagule. Tukishawachagula tena munapotea, tunabakia mwali hii. Walimba hiyo wimbo nitaka toa machozi. Vraiment ni huzuni mkubwa sana kuona kama kazi ya député ya kuja kwao ito wenu ito mwana shida ekeo itoko cha shida wa echo au niveau ya gouvernement national, gouvernement provincial iyo tetele ya echo pour que gouvernement echo exécute projet fulani yomone amfizi, tukianzia Makobola mpaka mwisho wa Fizi, nawaambia hakuna barabara. Mie nilikuja na délégation kubwa mwi campagne électorale, nakuja na délégation, napita na magari hapa, tunaenda mdélégation, lakini barabara hakuna, gari zote zinabakia munjia, tunavala magodio, tunapanda kwa mamoto, Ilikuwa ni vitu vya haya sana. Tukwajiuliza wadéputés wetu wa Fizi walifanya kazi gani kuanzia 2006, 2011, 2018, leo 2023? Projet gani kubwa yenye walidéfendre na ikasikilizwa na gouvernement central au gouvernement provincial na tukaiona? Mwishaiona? Ejo projet mwana yo.
Akihojiana na BTV, chef de groupement wa Babungwe Nord amewaonya wakaaji wanaopatikana ndani ya mji wa Mboko na wale walioagiza ombi la kupewa hifadhi au kiwanja kwa malengo ya kujenga na sio kuhifadhi ili kuweka pori. Mwamisimbi ametoa wito kwao kwamba wafikiri sasa kujenga, endapo watu hao hawatoheshimu kauli hiyo watapokonywa nafasi zile. Tumsikilize.
Objectif yenye tunapashwa atteindre ni hiyo pia ya usafi. Sio mimi njo nitafanya usafi kwa kila nyumba ya kila mkaaji, sio mimi. Sitapita kila nyumba nikamate jembe nipalilie. Inabidi kila mtu afanye hiyo kazi, na tunaomba ile kila siku na kila wakati watu wapalilie. Lakini unakuta watu wapi bado habayashika hiyo conscience ya kufanya hiyo kazi ya kupalilia manyumba. Uchafu iko sana manyumba ya watu. Sisi tulifanya vikao na chef de secteur mpya, tuko na waza namna gani ya kupita mu etape D. Etape D ikingaliki siri atuifungua. Hiyo siri watajua mwa hii siku mbili kazi gani yenyewe tutafanya juu ya hiyo usafi. Kweli Mboko yetu tuko napima kuleta maendeleo, lakini uchafu inaturudisha nyuma. Inaturudisha nyuma sana. Kuko kampani yetu tutalancer tena ya sensibilisation ya mwisho. Yani mwenyewe hata kuingia mwa hiyo shema yetu ya amani na kufanya hiyo kwa amani, labda tulete mapunition fulani fulani. Juu hiyo responsabilité ni yetu. Wakisema kuko pori ni mie njo wataona. Ala wanaomba kubakahaji kila mmoja apalilie kwake na waache kulima mahole mbele ya lupango. Mahole sio mafleur. Waweke mafleur. Mahole ni kushamba. Sio maveni wanaona watu wanalima mahole kama vile ni kawaida. Sio kawaida. Hiyo yote ni uchafu. Inabidi itolewe. Kama mtu mwenyeko na shamba yake anaenda kulima ya mahole mshamba, tutengeneze kwetu Mboko, ile Mboko irudie usafi yatangia zamani kwa babu yetu. Donc hiyo naweza.
Asante sana mama.
Asante. Na neno ingine naweza kusema watu wenye ndugu zetu wenye kuwa Tanzania yuko na maparcelle yabo hapa, kweli ni yabo, lakini yuko na wandugu hapa. Hiyo maparcelle analeta uchafu. Sababu hakuna mtu mwenye yuko anaipalilia, hakuna mtu mwenye anaifuatilia. Yani inakuwa kama vile abandone miaka na miaka. Kwa hiyo nitaomba wale ndugu yetu wenyewe walikimbia Tanzania ya kwamba wajikaze, wajitahidi, waangalie namna gani watatia usafi kwa ile maparcelle. Na tukiona inaendelea vile kuweka uchafu ndani ya mgini, tutakuwa obligé kama vile serikali kuichukua na kuipatia watu wenye wataishughulikia, wafanye kazi pale, wajenge. Yani ikibakia usafi hakuna mtu ataigusa hapo. Ikibakia uchafu miaka na miaka, miaka na miaka, inakuwa kama vile parcelle abandonnée des années et des années, miaka na miaka ya kutosha. Na wale watu wenyewe kwa Ulaya, watoto wetu wenyewe walilomba maespace, waanze sasa kufikiria namna gani watajenga, by mettre en valeur. Ilishakuwa plus ya deza, bingine wanajenga na bingine hawakumbuki kujenga. Yani ni hayo, hata kama wanaiborne, kama wanaiacha tena bila kumettre en valeur, inakuwa considéré kama vile parcelle abandonnée. Si tuko na lazima tufukuze pori, hatuko na fuga pori. Na tukawa wajitahidi sana wafanye kazi ya ujenzi. Sisi tuko lazima manyumba tuione. Tuko na objectif yetu ya 2030, inabidi Mboko ishinde Baraka. Na tuko na kamata ma disposition. Mwenye hata jenga tuna récupérer ile parcelle yenye tulikuwa tushampatia malgré kuborner, tutandika PV d'abandon de parcelle na tunapatia mtu mwingine anajenga.
Akihojiwa kwenye chombo cha habari cha Top Congo, Mheshimiwa Rais Felix Antoine Tshisekedi alizungumzia kwamba RAM ni huduma ambayo ilipangwa kimakosa. Kwa mujibu wake, RAM ambayo inafunguliwa kwa Kifaransa Registre d'appareil mobile iliyowekwa Na Wizara ya Mawasiliano nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilipangwa kutoza kwa wahudumu wa ngazi za juu za kimawasiliano nchini humo na sio kwa watumiaji wa simu za mkononi ambao ni wananchi. Na ilipogundulika kuwa imeenda kimakosa, bunge lilikalia swala hilo na kumwomba kusitisha kama ilivyotekelezwa na wizara husika. Kwenye taarifa hiyo ndipo tumekamilisha taarifa yetu ya habari ya leo Disemba 19 mwaka huu. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube na kutoa maoni hapo chini kwa hizo namba zenye unaona hapo chini. Vile vile usikose kutufuata kwenye live yetu ambapo kesho kutakuwa na zoezi la kupiga kura ambako tutatembelea miji kadha wa kadha ambazo watakuwa wananchi wakipiga kura. Usikose pia kusubscribe na kuweza kucomment, vile vile kuweza kusambaza kwenye mitandao ya kijamii ya WhatsApp na Facebook. Asante.